Mungu ni Roho Mtakatifu. Je, roho ya Yesu ni Roho Mtakatifu? Twende kitabu ya Mathayo 10 mstari wake ni 19 na 20.
Mathayo 10:19 inasema,
Naam.
Lakini hapo watakapowapeleka,
Lakini hapo atakapowapeleka,
msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema,
msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana wakati huo mtapewa mambo ambayo mtasema.
Kwa kuwa si ninyi msemao,
Kwa sababu nyinyi wanafunzi sio ninyi mtasema,
bali ni Roho wa Baba yenu,
bali ni Roho wa Baba yenu Anayesema ndani yenu.
asemaye ndani yenu.
Kwa hivyo wanafunzi wanaambiwa ya kwamba mkipelekwa kotini, msifikiri fikiri mambo mtakayosema, kwa maana ni Roho wa Baba yenu atakayesema ndani yenu. Sasa huyu ni Mathayo, tuone Marko akirekodi hiyo maneno hiyo hiyo jinsi ambavyo anatumia. Marko 13 mstari wa 11. Marko anarekodi maneno hayo, lakini anatumia lugha tofauti ndio tuweze kuelewa. Je, Roho wa Baba ni Roho Mtakatifu? Soma.
13:11 Marko.
Naam.
Na watakapowachukua ninyi
Na atakapowachukua ninyi na kuwasaliti,
na kuwasaliti, msitafakari kwanza mtakayosema,
msitafakari kwanza mtakayosema,
lakini lolote mtakalopewa saa ile,
lakini lolote mtakalopewa saa ile, lisemeni,
lisemeni, kwa maana si ninyi msemao,
kwa maana sio ninyi mnaosema,
bali ni Roho Mtakatifu.
Bali ni Roho Mtakatifu.
Naam.
Kwa hivyo mitume walielewa ya kwamba roho ya Baba ni Roho Mtakatifu. Ndio maana Mathayo anasema ni Roho wa Baba yenu atakayesema ndani yenu. Lakini Marko anasema ya kwamba ni Roho Mtakatifu atasema ndani yenu. Kwa hivyo Roho wa Baba ni Roho Mtakatifu. Tuone je, Roho wa Yesu naye je ni Roho Mtakatifu? Tuende Petro wa kwanza 1 mstari wa 10.
Petro
Waraka wa Petro wa kwanza 1 mstari wake wa 10.
1:10 inasema, Katika habari ya wokovu huo,
Naam. Katika habari ya wokovu huo,
manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi,
ambayo walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi,
wakatafuta ni wakati upi
wakatafuta ni wakati upi
na wakati wa namna gani
na ni wakati wa namna gani
ulioonywa na Roho wa Kristo
ulioonywa na Roho wa Kristo Aliyekuwa ndani yao.
aliyekuwa ndani yao.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba manabii waliongozwa na Roho ya Kristo. Huyo ni Petro anapoandika kwa waraka wake wa kwanza, lakini anapoandika kwa barua ya pili, twende waraka wa Petro wa pili 1 mstari wake wa 20 na 21. Biblia inasemaje?
20 inasema, Mkijua neno hili kwanza,
Naam. Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
upatao kufasiriwa kama wapendavyo mtu fulani tu,
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu,
maana unabii haukuletwa popote
maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu,
kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
kwa maana wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu,
wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo akiandika waraka wa kwanza anasema ya kwamba waliongozwa na Roho wa Kristo. Akiandika waraka wa pili anasema ya kwamba waliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo hiyo ni kuonyesha ya kwamba Roho wa Kristo ni Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana Paulo katika kitabu cha Warumi, soma Warumi 8 mstari wake wa 9, anatumia Roho wa Mungu na Roho wa Kristo interchange. Yaani anatumia Roho wa Kristo kumaanisha bado ni Roho wa Mungu. Warumi 8 mstari wake ni wa 9. Biblia inasema Naam.
8:9 Warumi. Lakini ikiwa Roho wa Mungu
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili,
ninyi hamfuati mwili,
bali mwaifuata Roho.
Bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu yeyote asipokuwa na Roho ya Kristo, Huyo si wake.
huyo si wake. Naam.
Kwa Kwa hivyo Paulo katika Warumi 8 mstari wa 9 anatumia roho ya Mungu na roho ya Kristo kwa njia ambayo ama kwa njia moja kuonyesha ya kwamba roho ya Mungu ni roho ya Kristo na roho ya Mungu na roho ya Kristo ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana kitabu ile ya Waefeso 4:4 imetuambia ya kwamba roho ni moja, yaani roho wa Mungu na roho wa Kristo ni roho moja. Tuendelee kuangalia katika Biblia. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wake wa 16. Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 16.
Samahani.
Naam. Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza
samahani, 2 mstari wa 11.
2:11 inasema,
Naam. Inasema,
maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu
ni nani katika mwanadamu ambaye anajua mambo ya mwanadamu
ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
ila roho ya mwanadamu iliyo ndani yake?
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye
ila Roho wa Mungu.
ila Roho wa Mungu. Kwa hivyo tunaambiwa hapo ya kwamba maneno ya mwanadamu ni roho ya mwanadamu inajua, na maneno ya Mungu ni roho ya Mungu anajua. Kwa hivyo asoma Warumi 8 mstari wake wa 16. Warumi 8:16.
16.
Tunaendelea kuangalia Roho Mtakatifu ni nani, kwa maana fundisho ambalo ambayo inafundishwa leo na imeshikiliwa leo na Wakristo wengi ya utatu inafundisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwingine katika utatu. Soma.
8:16 Warumi.
Naam.
Roho mwenyewe humshuhudia pamoja na roho zetu
Roho mwenyewe, roho ya Mungu hushuhudia mwenyewe na roho zetu
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Naam.
Kwa hivyo vile tumeambiwa ya kwamba roho ya mwanadamu inajua roho ya mwanadamu ama mwanadamu yule ama mawazo ya mwanadamu ni roho ya mwanadamu inajua. Mawazo ya Mungu ni roho ya Mungu inajua. Lakini roho ya Mungu inaweza kujua roho ya mwanadamu. Kwa maana Mungu ni Mungu mwenye weza, ni Mungu muumbaji na ni Mungu muumba vyote. Kwa hivyo roho yake iko na uwezo wa kujua na kusoma roho ya mwanadamu. Ila roho ya mwanadamu haina uwezo wa kusoma roho ya mwanadamu mwingine. Twende kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo
Mwanzo 6 mstari wake ni wa 3.
3.
Roho ya Mungu inamumiliki ama inamilikiwa na Mungu. Soma kitabu hicho cha Mwanzo 6 mstari wake wa 3.
Wa 3 inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele
Naam. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama,
kwa kuwa yeye naye ni nyama,
bali siku zake zitakuwa miaka 120.
bali siku zake zitakuwa miaka 120. Kwa hivyo Mungu anasema roho yangu, yaani Roho Mtakatifu anamilikiwa na Mungu.
Naam.
Vile wewe unamiliki roho yako, naye roho ya Mungu anamilikiwa na Mungu mwenyewe, na ni uhai wa Mungu. Twende kitabu ile ya Yohana 14. Yesu anapotoa ahadi ya Roho Mtakatifu. Yohana 14 anzia 15.
14:15 Yohana, mkinipenda mtazishika amri zangu,
Naam. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba,
nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele. Fungu hili linatumiwa vibaya, ya kwamba Yesu anapotoa ahadi ya kwamba anaenda kwa Baba aombe msaidizi mwingine, watu wanasema ya kwamba si unaona ni mwingine, ni Mungu mwingine kando na roho, na ni Mungu mwingine kando na roho wa Mungu aliye ndani yake. Lakini soma, tutarudi katika fungu hilo tuendelee. Soma Yohana 7.
Yohana 7:39 inasema, na neno hilo alilisema katika habari ya Roho
39. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye,
ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
kwa maana Roho alikuwa hajaja,
Kwa maana Roho alikuwa hajaja,
kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
kwa maana Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba huyu Roho Mtakatifu alikuwa akuje ama Mungu alikuwa amtumie mwanadamu baada ya Yesu kutukuzwa. Rudi katika ile 14 mstari wake wa 17. Yesu anasema ya kwamba anaenda kwa Baba, anaomba Mungu atupe msaidizi mwingine. Sasa tutaangalia huyu msaidizi mwingine ni Mungu mwingine kando na Mungu Baba na mwana wake. Soma.
Ndiye Roho wa kweli.
Huyu msaidizi mwingine jina lake anaitwa Roho wa kweli. Lakini fungu la 6 katika Yohana hiyo 14 tunaambiwa ya kwamba Yesu anamwambia Tomaso, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Kwa hivyo tunapoambiwa ni Roho wa kweli, ni Roho wa Yesu. Endelea.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea,
Ndiye Roho wa kweli na tunaambiwa ya kwamba ulimwengu hauwezi ukampokea
kwa kuwa haumuoni wala haumtambui,
kwa kuwa ulimwengu haumuoni Roho na haumtambui. Kwa sababu gani?
bali ninyi mnamtambua,
Lakini wanafunzi Yesu anawaambia kwamba ninyi mnamtambua Roho
maana anakaa kwenu
kwa sababu wakati Yesu anaongea na wanafunzi anawaambia kwa sababu anakaa kwenu na wakati atakapotumwa atakuwa ndani yenu.
naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu.
Sitawaacha ninyi yatima. Asanti. Kwa hivyo Yesu anawaambia kwamba huyu Roho Mtakatifu wakati ninapoongea na ulimwengu hauwezi ukamjua kwa sababu haumuoni na haumtambui. Lakini ninyi wanafunzi mnamjua kwa sababu wakati huu anakaa kwenu na wakati atakapotumwa atakuwa ndani yenu. Alafu fungu ambalo linafuata anawaambia ya kwamba sitawawacha yatima, ninaja kwenu. Kwa hivyo ni Yesu alikuwa akuje kwao. Ndio maana anawaambia ya kwamba wakati huo anakaa kwao, lakini atakuwa ndani yao. Kwa sababu atakuwa ndani yao kwa njia gani? Kupitia kwa roho yake, kupitia kwa uhai wake. Endelea, fungu la 19.
19.
Naam.
Bado kitambo kidogo,
Bado kitambo kidogo
na ulimwengu haunioni tena,
na ulimwengu haunioni tena,
bali ninyi mnaniona,
lakini ninyi mnaniona. Sasa nataka kuunganisha fungu la 19 na fungu la 17. Fungu la 17 amesema ya kwamba ulimwengu haumuoni wala haumtambui. Alafu fungu la 19 anasema ya kwamba bado muda kidogo, alafu ulimwengu haunioni, lakini ninyi mnaniona. So alikuwa amekwisha kuambia kwamba sababu ya ulimwengu kutopokea Roho ni kwa sababu haumuoni wala haumtambui. Alafu fungu la 19 anawaambia ya kwamba bado muda kidogo, alafu hamtaniona. Endelea.
na kwa sababu mimi ni hai,
Na kwa sababu mimi niko hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
ninyi nanyi mtakuwa hai. Naam.
Enda fungu ambalo linafuata,
Siku ile ninyi mtamtambua ya samahani.
soma.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu,
Wakati Roho atatumwa, mtatambua ya kwamba mimi niko ndani ya Baba yangu na ninyi mko ndani yangu na mimi nitakuwa ndani yenu.
nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Kwa hivyo tunaambiwa, Yesu anasema ya kwamba atakapotuma Roho, Roho atakuwa ama wanafunzi watatambua ya kwamba Yesu wako ndani ya Baba na sisi ndani ya Yesu na Yesu ndani yetu. Kwa hivyo yule ambaye Yesu aliwaambia kwamba wakati huu anakaa kwenu na wakati atakapokuja atakuwa ndani yenu, ni Roho wake Yesu mwenyewe, yaani uhai wa Kristo. Acha nieleze kwa njia rahisi. Mwanadamu alipokuwa anaumbwa, Mungu alimwagiza akamwambia ya kwamba usikule tunda la kujua mema na mabaya, na utakapokula utakufa hakika. Kwa hivyo kile ambayo mwanadamu alipoteza wakati aliasi Mungu, alipoteza uhai wa Mungu.
Na ndio maana na wakati alipoteza uhai wa Mungu, ndio maana wakati Yesu anakuja anasulubiwa, anakufa na kisha anafufuliwa. Anapotukuzwa na Mungu, uhai wa Mungu anarejeshewa wanadamu. Yaani Mungu tuliona katika fundisho la kwanza kwanza ya kwamba sababu Mungu alikuwa anataka kuishi ndani ya viumbe vyake kupitia kwa roho yake tangia mwanzo, lakini mwanadamu alipomwasi Mungu, roho ya Mungu ilimwondoka mwanadamu. Ile uhai wa Mungu ndani wa mwanadamu ukamwondoka mwanadamu, na ndio mwanadamu akapatikana na kifo. Yaani mwanadamu alipoteza uhai. Na wakati Kristo alikufa msalabani, alimrejeshea mwanadamu hiyo uhai, na kupitia kwa Roho huyo Mtakatifu ambaye ni uhai wa Baba, tunarejeshwa tena katika tunapatizwa. Biblia sehemu nyingine inasema ya kwamba Yesu anatupatiza kwa Roho. Wakati uhai wa Mungu unaishi ndani yetu, tunaanza kubadilishwa kutoka imani hadi imani, kutoka utukufu hata utukufu. Lakini jambo la kushangaza, fundisho la utatu linamweka Mungu mwingine ndani yetu ambaye sio Kristo. Ukisoma Wagalatia 2 mstari wa 19 na 20, Paulo anasema ya kwamba ni, hebu nisomee Wagalatia 2:20, 19 na 20.
20 inasema, Wagalatia 2:20,
Naam. Naam.
Nimesulubiwa pamoja na Kristo,
Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai, sio mimi tena,
lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu,
bali ni Kristo yu hai ndani yangu,
na uhai nilio nao sasa,
na uhai nilionayo sasa,
nilio nao katika mwili,
nilionayo katika mwili,
ninao katika imani ya mwana wa Mungu
ninayo katika imani wa mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa na Paulo ya kwamba tumaini la kipekee ya wokovu ya mwanadamu ni Kristo ndani ya mwanadamu. Na Kristo ndani ya mwanadamu ni kupitia kwa Roho. Ndio maana alisema ya kwamba ninaenda kwa Mungu kisha nitaomba msaidizi mwingine, na huyo msaidizi mwingine ni uhai yenyewe ya Mwenyezi Mungu, Roho ya Mungu ambaye iko na uwezo wa kumbadilisha mwanadamu afanane na Yesu kwa ajili ya wokovu. Somee Mathayo, nisomee Mathayo 5 mstari wa 26. Kwa nini Yesu alikuwa anasema anaenda kuomba kwa Baba?
5:20
Hayo Mathayo 5:26.
inasema, amin.
Na Yohana samani
Yohana
5:26.
5:26 inasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
Naam. Kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake,
vivyo hivyo alimpa mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
ndivyo hivyo alivyompa mwana kuwa na uzima nafsini mwake.
Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba uhai ambaye Kristo alikuwa nayo alipewa na Mungu. Kwa hivyo uhai yote ambayo viumbe vyote alivyoviumba Mungu ni uhai ambayo ni uhai wa Mungu. Yaani hatuna uhai mbili. Hatuna roho ambaye tuko ni roho ya Mungu. Hiyo ni uhai moja. Lakini roho ya shetani ama roho ile mbaya ya shetani iliweza kupatikana wakati shetani aliweza kujitukuza, lakini si roho yake mwenyewe, kwa maana yeye uhai aliyokuwa nayo ni uhai ambaye alipewa na Mungu. The same same uhai ambayo Kristo ako nayo ndani yake ni uhai ambayo alipewa na Mungu, kwa maana Mungu ni chanzo cha uhai ya viumbe vyote. Na uhai ambayo mwanadamu alipoteza, ndio maana wakati Kristo alikufa, Mungu anaturejeshea uhai hiyo kupitia kwa Kristo, inamfikia mwanadamu. Nisomee Wakolosai 1:27. Paulo anasemaje wakati huyo uhai wa Mungu kupitia kwa Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu inapokuwa ndani yetu? Wakolosai 1 Mstari wake wa 27.
Inasema, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo
Naam, ambaye Mungu alipenda kuwajulisha jinsi
utajiri wa utukufu
ulivyo utajiri wa utukufu
wa siri hii katika mataifa,
wa siri hii katika mataifa, naye ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu.
nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Naam.
Kama kuna tumaini la utukufu, kama kuna tumaini la uzima wa milele, kama kuna tumaini ya mwanadamu kuishi tena uzima wa milele, ni Kristo ndani yao. Na ndio maana nilisema sababu ya shetani kuvamia fundisho hili na sababu ya fundisho la utatu kuletwa ni ili iweze kuharibu tumaini hili ambaye ni Kristo ndani ya mwanadamu, uzima wa milele. Ikiwa tutapata uzima wa milele, ni Kristo aishi ndani yetu. Na ndio maana shetani alileta fundisho ambaye anafundisha watu ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu mwingine katika utatu, akamwongeza mpatanishi mwingine. Nisomee kitabu ya Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 5. Biblia inasemaje?
Inasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja,
Na Mungu ni moja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, ni wawili, ni mwanadamu Yesu Kristo.
mwanadamu Yesu Kristo. Naam.
Yaani baada ya mwanadamu kuanguka, hakuna mpatanishi mwingine ambaye amewekwa katikati ya mwanadamu na Mungu isipokuwa Kristo. Lakini fundisho la utatu wameongeza Mungu mwingine ambaye anaitwa Mungu Roho akuwe mpatanishi wa pili. Mungu ameweka mpatanishi mmoja, na ndio maana tunapofundisha fundisho hili, wapinzani wanaongozwa na shetani kusema ya kwamba tunapinga Roho Mtakatifu. Lakini sisi hatupingi Roho, tunaonyesha uhakika wa Roho wa Mungu, uhai wa Mungu ndani yetu, tumaini la wokovu. Kwa hivyo Roho wa Mungu sio Mungu mwingine. Roho wa Mungu ni uhai wa Mungu. Roho wa Mungu ni akili ya Mungu. Roho wa Mungu ni nguvu za Mungu. Hebu tusome katika kitabu moja, Isaya 40 mstari wa 13. Isaya 40 mstari wake wa 13. Biblia inasemaje?
Inasema, ni nani aliyemwongoza roho ya Bwana
Naam. Ni nani aliyemwongoza roho ya Bwana
na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake?
na kumfundisha kwa kuwa mshauri wake?
Naam.
Isaya anauliza swali, ni nani aliongoza roho wa Bwana? Sasa Paulo katika Warumi 11:34 ananukuu fungu hilo, lakini anatumia maneno tofauti. Warumi 11:34, Biblia inasemaje?
Warumi
11:34.
34 inasema, maana ni nani aliye samahani, maana ni nani aliyeijua nia ya Bwana?
Naam, soma. Ni nani aliyeijua nia ya Bwana?
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake?
Au ni nani aliyekuwa mshauri wake? Yaani ananukuu ile fungu akitumia maneno tofauti. Isaya anasema ya kwamba ni nani aliyeshauri roho ya Mungu? Lakini Paulo anasema ni nani aliyeshauri nia za Bwana? Yaani Paulo alijua ya kwamba roho ya Mungu ni nia ya Mungu. Kwa lugha ya Kiingereza anasema mind of God, yaani akili za Mungu. Kwa hivyo roho ya Mungu sio Mungu mwingine katika utatu, ni akili ya Mungu, ni uhai wa Mungu ambaye tunapatiwa kupitia Kristo kwa ajili ya kuondolewa dhambi ndani ya mioyo yetu. Ukisoma katika patakatifu ama hekalu la Mungu, tunaambiwa ya kwamba wakati ungechukua ile sadaka ama uchinje yule mwanakondoo, kuna moto ambayo ulikuwa unachoma na kuteketeza yule mwanakondoo. Hiyo moto haikuwa inawakishwa na wanadamu. Ilikuwa ni moto ambayo ilikuwa inatoka mbinguni na ilikuwa inaashiria roho ya Mungu Ilikuwa inaonyesha roho ya Mungu jinsi ambavyo inaangamiza dhambi ndani ya mioyo yetu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu na ni Roho wa Yesu, yaani kwa lugha nyingine ni uhai wa Mungu ambaye bado ni uhai wa Yesu, na huo uhai unaweza kuwa ndani yetu pia, sisi tukuwe na uhai wa Mungu, kwa maana ilikuwa ni makusudi ya Mungu aishi ndani ya wanadamu, aishi ndani ya viumbe vyake. Na nikasema ya kwamba wakati mwanadamu alimwasi Mungu, Mungu akaondoka ndani ya mwanadamu. Ndio maana utukufu ambao ulikuwa umemzunguka mwanadamu ukaondoka, na wanadamu akajiona bila nguo. Lakini wakati tunakubali roho ya Mungu ndani yetu, inaweza kutusafisha, kutuondolea dhambi, na mwisho wa siku, wakati Yesu atakapomaliza kazi yake patakatifu mno na kutangaza ya kwamba mwenye dhambi azidi kuwa mwenye dhambi, mwenye haki azidi kuwa mwenye haki, wale ambao watakuwa wenye haki dhambi zao zitakuwa zimeondolewa na wataangaza utukufu wa Mungu kama vile Adamu alivyokuwa anaangaza kabla hajaanguka kwenye dhambi. Na ndio maana nilisoma fungu katika Ufunuo 18 mstari wake wa kwanza hadi la pili. Biblia ikatuambia ya kwamba kuna malaika ambaye ataangaza dunia hii na utukufu wa Mungu. Wakati huo utakapofikia, kuna Wakristo, watu wa Mungu waaminifu ambao wataonyesha tabia ya Mungu kikamilifu katika tabia zao, na nyuso zao zitang'aa kwa utukufu wa Mungu, kwa maana roho ya Mungu inapoishi ndani yetu kikamilifu, tunazingirwa na utukufu wa Mungu. Kama vile Musa alipokuwa anashuka kwenye mlima, wakati Mungu alipokuwa anampea amri zake, vile uso wake ulivyokuwa unang'aa, ndivyo kutakapokuwa wakati Yesu ataondoka patakatifu, watu wenye haki watang'aa nyuso zao kwa sababu ya utukufu wa Mungu na kuangaza tabia ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tumaini la kipekee tuliyo nayo ni roho ya Mungu ndani yetu, uhai wa Mungu ndani yetu, ili tuweze kuondolewa dhambi zetu na kukuwa na uwezo wa kusimama hata wakati Yesu atakuwa amemaliza kazi ya kutuombea. Kwa hivyo ninapomaliza, kuna mtu ambaye jana alisema ya kwamba niliposema ya kwamba Wakristo wa leo wanaabudu miungu, hakuweza kunielewa vizuri. Na nilisema hivi ya kwamba wale ambao wamekumbatia fundisho la utatu, wale ambao wanafundisha ya kwamba Mungu ni moja katika nafsi tatu, yaani Mungu moja ni Baba, Mwana na Roho, wanaabudu miungu. Kwa maana Biblia, Mungu wa Biblia ni moja, ako katika nafsi moja na anaitwa Baba ama anaitwa Yehova. Na Yesu ni mwana aliyezaliwa na huyo Mungu. Na leo tumeona ya kwamba Roho Mtakatifu ni uhai wa huyo Mungu, ni nguvu ya huyo Mungu, ni nia ya huyo Mungu, sio Mungu mwingine. Kwa hivyo Ufunuo, nisomee fungu la mwisho, Ufunuo 14 mstari wake wa 7, 6 na 7.
Inasema, kisha nikaona malaika mwingine
Naam. Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu, alikuwa na injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi,
alikuwa anahubiri watu ambao wanakaa juu ya nchi, ama anahubiri watu ambao wanakaa chini ya nchi, anahubiri kila taifa, anahubiri kabila zote, anahubiri lugha zote, anahubiri jamaa zote.
kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu,
Huyu ujumbe ama mjumbe huyu anasema kwa sauti kuu, enyi watu wa Mausami, mcheni Mungu na mtukuze Mungu, kwa maana saa ya hukumu ya Mungu imekuja.
mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Sujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na bahari na chemichemi za maji. Naam.
Kwa hivyo tunaambiwa ya kwamba tuweze kumsujudu Mungu aliyeziumba mbingu, Nchi, bahari na chemichemi za maji. Mungu wa pekee wa kweli aliye Baba, tunafaa kumtukuza yeye, kwa maana tunaambiwa ya kwamba tunaishi kwa wakati wa saa ya hukumu. Kesho tutakuja kusoma hukumu ambayo inaendelea, ama saa ya hukumu ya Mungu. Mungu awabariki na tuombe.